Afya oye! Mheshimiwa Dorothy Gwajima, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Amos Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Dar es Salaam, dada yetu Katekamba na viongozi wote wa vyama vya siasa mlioko hapa, viongozi wetu wa dini, Profesa Abel Makubi, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Profesa William Mahalu, Mwenyekiti wa Bodi ya Wadhamini Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Profesa Maseru, Mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Janabi, Mkurugenzi Mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Mganga Mkuu wa Serikali Dr. Sichwale, waheshimiwa mabalozi mliopo, wafanyakazi wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, ndugu zetu washirika mnaofanya kazi na taasisi hii, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote niungane na walionitangulia kumshukuru Mungu muumba wetu kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kukutana leo hapa kwa kazi ambayo tumeikusudia kuifanya. Aidha, nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na uongozi wote wa hospitali hii ya Jakaya Kikwete kwa kunialika kwenye tukio hili muhimu la uzinduzi wa mitambo miwili ya kisasa ya uchunguzi na tiba ya maradhi ya moyo, yani catheterization laboratory pamoja na Cato 3, kwa gharama ambayo imesimikwa kwa gharama za shilingi bilioni 4.6. Nawashukuru sana kwa mwaliko huu. Nashukuru pia wageni wenzangu wote waalikwa kwa kuhudhuria hafla hii. Nimefurahi pia kuwaona waheshimiwa mabalozi mbalimbali wako na sisi hapa, na hii inaonyesha kuwa mnatambua uzito na umuhimu wa jambo tunalolifanya leo. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, hivi punde tumesikia kuwa magonjwa yasiyoambukizwa au yasiyoambukiza, yaani moyo, figo, kisukari, saratani au kansa, yanaongezeka sio tu Tanzania bali duniani. Lakini nataka niseme kwamba ongezeko hili ni kwa sababu pia utaalamu umezidi. Maendeleo huvumbua changamoto. Zamani tulipokuwa hatuna utaalamu wa kuyajua haya, watu walikuwa wanakufa bila kujua kwamba amekufa kwa sababu gani. Lakini kwa sababu tumepiga hatua kwenye utaalamu, sasa magonjwa haya tunayatambua na tunayajua. Kwa inawezekana yamezidi, inawezekana ugunduzi ndio umezidi, na kwa maana hiyo tunayajua. Lakini kama alivyosema waziri kwamba takwimu za mwaka 2016 zinaonyesha kwamba magonjwa haya yalisababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 41, sawa na asilimia 71 ya vifo vyote vilivyotokea wakati huo. Takwimu pia zinaonyesha kuwa wagonjwa wa moyo na shinikizo la damu ndio wenye kuongoza kwa sababu au kusababisha vifo. Kwa hapa nchini takwimu zinaonyesha kuwa hizo ni takwimu nadhani za nchini kwa mwaka huo, lakini kwa hapa nchini takwimu zinaonyesha kuwa magonjwa yasiyoambukiza kwa ujumla wake yalichangia asilimia kama zilivyotajwa, asilimia 33 ya vifo vyote nchini kwa mwaka 2017, ambapo vifo vilivyotokea au vilivyotokana na magonjwa ya moyo na shinikizo la damu vilikuwa asilimia 13. Sasa hii ni asilimia kubwa sana kuacha itokee ndani ya nchi, na ndiyo maana kwa kuzingatia haya sasa leo tuna faraja kuona kwamba au kuweza kuzindua mitambo hii miwili ya kisasa ya uchunguzi na tiba ya magonjwa ya moyo. Lengo ni kupunguza hii asilimia 13 iende chini zaidi. Na kama tulivyosikia, mtambo wa Cath Lab tulioununua ni wa kisasa kabisa ukilinganisha na mitambo iliyokuwepo awali. Nami nimeingia kuona, nimeelezwa kazi yake, na ukielezwa nje bila kuona huwezi kuamini kinachotendeka huko ndani. Aidha, mtambo wa Carton 3 utatufanya tuwe miongoni mwa nchi 8 barani Afrika yenye mitambo ya namna hiyo. Kwa hiyo Tanzania tunakwenda juu katika utambuzi na tiba za maradhi. Kununuliwa kwa mitambo hii kutaimarisha uwezo wetu wa kuchunguza na kutibu magonjwa ya moyo, ikiwemo kufanya upasuaji wa moyo, uchunguzi wa mishipa ya moyo, kuziba matundu ya moyo, pamoja na kurekebisha mapigo na mfumo wa umeme wa moyo. Na haya ndiyo yanayowasumbua watu wetu wengi hapa ndani ya nchi. Lakini zamani unaposikia umeme ndani ya moyo huelewi ni kitu gani, na huwezi kuamini kwamba ndani ya moyo lazima kuwe na umeme unazalishwa ili moyo uweze kupiga. Hiyo ni engineering ya Mungu, ni engineering ya hali ya juu. Lakini sisi hatukuwa tunajua Mungu amekifanya kitu gani kule ndani na kikiharibika turekebishe vipi. Lakini leo Tanzania tuna utaalamu huo. Ni jambo kubwa na la kushukuriwa sana. Sasa uwezekano huu haukutokea kwa bahati mbaya, bali ni kwa jitihada kubwa zilizofanyika kama alivyosema Profesa Mahalu kwamba tulianza huko awamu ya 4, tukaingia awamu ya 5, na sasa kuna yale ambayo yametwikwa kwa awamu ya 6. Lakini awamu ya 4 na ya 5 wamefanya kazi kubwa sana kufika hapa tulipofika. Mitambo hii ninayoizindua au niliyoizindua leo ni kazi ya awamu ya 5 ambayo mimi nilikuwa makamu wa rais, lakini sifa zote kwa aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa namna ya pekee sana niwashukuru pia na kuwapongeza sana uongozi, madaktari pamoja na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa kazi nzuri wanazozifanya. Nimeingia huko ndani na nimeona uchawi wanaoufanya. Kwa kweli, kwa zamani ule ni uchawi, kwa sasa ni maendeleo ya teknolojia. Lakini kwa zamani, na tusingekuwa na ugunduzi, vifo vyote vile vilivyokufa tukirudi miaka 20, 30 nyuma, vyote vingekuwa watu wamerogwa. Vyote wangekuwa wamerogwa, wamepewa mashetani, wamefanywaje. Lakini kwa miaka hii tunajua huyo shetani kalala wapi na tuna mashine za kumtolea. So kwa hiyo, na wanaofanya hiyo kazi ni watoto wetu. Watoto wadogo wadogo nimewakuta huko ndani. Kuanzia viongozi wao, mkubwa wao ni profesa akifuatiwa na Profesa Janabi, lakini kwanza Profesa Mahalu, Profesa Janabi. Waliobakia huko ndani ni age za katikati na watoto wetu tuliowazaa wenyewe. Kuna mambo makubwa nimeona yanafanyika huko ndani. Sasa hivi Tanzania tunajisifu kwa kupunguza sana vifo vya watoto. Sasa hivi tuna watoto 7 nadhani kwa vizazi 1000 hai. Tuna watoto 7 ndio tunapoteza. Lakini huko nyuma kama isingekuwa ugunduzi wa matundu ya moyo wakiwa tumboni, matundu ya moyo wakizaliwa, wangepotea wengi zaidi. Kwa hiyo eneo hili la Jakaya Kikwete limetusaidia sana kupunguza vifo vya watoto, ambako kule nyuma tulikuwa tunazungumzia kwashiorkor, sijui tunazungumzia maradhi gani, lakini hatukuwa tukizungumzia wanaozaliwa na matatizo ya moyo. Kwa hiyo hongereni sana wafanyakazi wote kuanzia maprofesa mpaka wote supporting staff kwa kazi nzuri mnayoifanya humo ndani. Kama tulivyosikia, tangu taasisi hii imeanzishwa, jumla ya wagonjwa 5959 wamepata huduma za upasuaji au upasuaji wa moyo kwa kutumia tundu dogo, ambapo ni watu 11 tu wamepoteza maisha baada ya upasuaji, sawa na asilimia 0.2. Mwandishi mkongwe wa vitabu wa Marekani Bwana Albert Hubbard aliwahi kusema, "One machine can do the work of 50 ordinary men, but no machine can do the work of one extraordinary man." So hii inaonyesha kuwa pamoja na mitambo iliyopo, kazi kubwa inafanywa na madaktari. Maana mitambo haifanyi kazi yenyewe, inaendeshwa na madaktari, inatumiwa na madaktari na wanaitumia ipasavyo. Uwepo wa mitambo hii, wasingeitumia ipasavyo, vifo vingeongezeka. Lakini kwa sababu tuna wataalamu waliofunzwa wakahitimu, wanatumia hiyo mitambo tunayonunua ipasavyo. Wakitoka hao, kuna wale ambao wanalaza wagonjwa, wanasimamisha mioyo. Ukisikia kusimamishwa moyo, unakufa kabla moyo haujasimama kwa kweli. Lakini tunaambiwa huko ndani watu wanasimamishwa moyo kwa masaa 4, masaa 6. Watu wanauchambua moyo, na wakimaliza moyo unaamshwa tena, mtu anarudi kwenye uhai. This is a noble job. Kwa kweli ni kazi kubwa, ni kazi ya sijui niseme niipe sifa gani, niipe sifa gani. Siwezi kukufuru kufika kwa Mungu, lakini ni kazi kubwa sana inayofanywa humo ndani. Lakini wafanyaji ni nani? Ni watoto wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo mimi sina budi kuwapongeza na kuahidi kwamba fanyeni kazi. Changamoto nyingine mmenieleza kule ndani, tutakwenda kuzifanyia kazi. Nimeoneshwa mpaka picha, madaktari wamefanya kazi usiku, wamechoka, wamebanza kwenye kipembe, wamelala. Sasa huyo aliyekwenda kuwapiga picha sijui ni nani, lakini walistahiki kulala. Mwingine yuko ngazini hoi, kalala hapo hapo ngazini, lakini amelala anapumzika, anasubiri alfajiri mapema, kuna operation nyingine zinaendelea. Kwa hii ni kazi kubwa, hongereni sana. Waswahili wanasema mcheza kwao ufanywaje? Basi na serikali yenu itaangalia maslahi yenu kwa kweli. Mmeokoa gharama nyingi sana za kutibu wagonjwa hawa kama tungepeleka nje, kama alivyosema waziri wa afya hapa. Mmeokoa pesa nyingi sana. Na katika huduma mnazozitoa hapa, nimeelezwa kule ndani kwamba kuna huduma zinatolewa kwa wale wenye msamaha wa serikali, hasa watoto wengi wanatibiwa kwa msamaha wa serikali. Lakini pia kuna makundi maalumu ambayo wana msamaha wa serikali. Sasa kuna ombi kwamba wale wanaotibiwa kwa msamaha wa serikali wangepelekwa nje au wangelipiwa hapa Jakaya Kikwete, zingelipwa pesa hizi. Basi kati ya hizo angalau asilimia 50, 30 tugaieni tuendeleze huduma. Nataka kuambia waziri wa afya hilo liangalieni. Liangalieni kwa idadi ya watu wanaotibiwa wenye msamaha, basi angalau asilimia 30 kwa kuanzia irudi kwenye hospitali hii ili kuendeleza huduma. Nimefarijika kusikia pia kwamba miongoni mwa wanaotibiwa wanatoka nchi jirani. Wanatoka Burundi, Komoro, Ethiopia, Malawi, Marekani. Wako hapa wamekuja na wametibiwa. Misri, Rwanda, Uganda na Ugiriki wametibiwa ndani ya taasisi hii. Hii ni hatua nzuri kuelekea azma yetu ya kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha utoaji huduma za kibingwa na ubingwa bobezi barani Afrika, lakini pia kukuza utalii wa matibabu. Kwa mujibu wa utafiti wa Patients Beyond Borders, Inakadiriwa kuwa kila mwaka takriban watu milioni 14 hadi 16 husafiri kutafuta huduma za matibabu sehemu mbalimbali duniani, ambapo inakadiriwa wanatumia kiasi cha dola za Marekani bilioni 45.5 hadi bilioni 72. Lengo letu nasi kuvuna sehemu ya pesa hizi zinazozunguka duniani zije hapa Tanzania. Napenda pia kutumia fursa hii kutoa shukrani nyingi kwa nchi mbalimbali marafiki ambao wanashirikiana nasi katika kuimarisha huduma za moyo za kibingwa bobezi ikiwemo Australia, China, Falme za Kiarabu, India, Israel, Marekani, Misri na wengineo. Kama nilivyosema awali, nimefurahi baadhi ya mabalozi hao wako hapa na sisi na wanashuhudia maendeleo yetu leo. Naomba mpokee shukrani zetu za dhati na tunawasihi sana mzidi kushirikiana nasi. Ndugu zangu, dhamira ya serikali ni kuboresha na kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya nchini. Hivyo basi, mbali na ununuzi wa mitambo hii ya taasisi ya moyo, tumeimarisha pia huduma za afya kwa magonjwa mengine yasiyokuwa ya kuambukiza ikiwemo kisukari na saratani. Amesema vizuri Mheshimiwa Waziri hapa. Kwa mfano, nakumbuka mwezi Machi 2019 wakati nikiwa makamu wa rais, nilizindua mashine ya kisasa kabisa ya tiba ya mionzi inayojulikana kwa jina la Linear Accelerator au LINAC iliyogharimu shilingi bilioni 9.5. Aidha, serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 14.5 kwa ajili ya kusimika au kuweka mtambo wa PET scan pale pale Ocean Road. Vile vile tumeimarisha huduma za matibabu ya figo katika hospitali ya taifa Muhimbili na Benjamin Mkapa, na pia kuanzisha huduma za ugonjwa wa selimundu katika hospitali zote mikoani. Sambamba na hilo, serikali hivi sasa inaendelea na ujenzi na upanuzi wa ukarabati wa miradi 22 ya miundombinu ya hospitali za rufaa za mikoa, kanda na hospitali maalum, vikiwemo vyumba vya wagonjwa wa dharura na mahututi kwa gharama takriban shilingi bilioni 193. Aidha, kwenye bajeti ya mwaka huu tumepanga kuendeleza ujenzi wa hospitali za wilaya 99 na kuanza ujenzi wa hospitali mpya za wilaya 28. Kukamilisha ujenzi wa vituo vya afya 52 na kuanza ujenzi wa vituo vipya 121 na pia kukamilisha ujenzi wa maboma ya zahanati 763. Gharama za ujenzi wa miradi hii ni shilingi bilioni 198 milioni 150. Zaidi ya hapo, tumetenga shilingi bilioni 263 kwa ajili ya kununua dawa, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Afya, tumetoa kibali cha ajira za watumishi wa afya wapatao 3337. Ni matumaini yangu kwa hatua hizi zitapanua wigo, zitaboresha na kuimarisha utoaji na upatikanaji wa huduma bora za afya nchini. Mheshimiwa Waziri wa Afya na waheshimiwa wote mliopo hapa, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kutumia fursa hii kwanza kuhimiza Wizara ya Afya, madaktari, wauguzi pamoja na watumishi wote wa afya kuhakikisha mnaitunza na kuwa na utaratibu wa kufanya ukarabati na matengenezo ya miundombinu ya mitambo inayojengwa na kununuliwa na serikali katika maeneo yote. Waswahili wanasema kitunze kidumu. Nimefurahi kuona ndani ya taasisi hii kuna mafundi ambao watakuwa wanafanyia marekebisho mitambo hii, lakini pia kuikagua muda baada ya muda. Na ni watoto wetu tu wadogo sana. Yule fundi yuko wapi? Hebu asimame tumuone. Kale kule. Ana wenziwe kama watatu, nimeambiwa ndani ya taasisi hii wako wanne.
ambao muda wote wako hapa kuhakikisha mitambo tuliyoinunua inatumika ndivyo kwa viwango vinavyotakiwa kutumika na kurekebisha pale ambapo inataka kurekebishwa, lakini pia kuifanyia service za kila muda pale inapotakiwa. Ni wadogo lakini majukumu ni makubwa. Mungu awape nguvu waendelee kuifanya kazi hiyo kwa ubora zaidi. Lakini vivyo hivyo ni matumaini yangu kwamba maidara mengine pia kule Ocean Road na kwengine kote kwenye hiyo mitambo kuna wataalamu wa aina hiyo ambao wanashughulikia mitambo ili itumike kwa muda mrefu zaidi. Wananchi watasikitika sana kusikia leo tumefungua au tumezindua mitambo hii ya gharama kubwa, baada ya miezi mitatu imelala haifanyi kazi. Tutasikitika sana. Lakini kwa jinsi mlivyojipanga, nina imani kwamba mitambo hii itatumika muda mrefu na itatumika ipasavyo. Lakini pili, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii amewasilisha maombi matatu. Kwanza, ujenzi wa jengo jipya la taasisi hapa Muhimbili litakalogharimu takriban bilioni 4. Ameomba serikali kutoa fedha za bajeti ya maendeleo iliyopitishwa shilingi bilioni 2 na kwamba bilioni 2 zitatoka kwenye taasisi yenyewe. Na huu ndio mfano ambao tunautaka. Taasisi imeifanya kazi, imetengeneza pesa na wanakwenda kuongeza kwenye maendeleo ya taasisi yake. Wanatoa bilioni 2 na serikali tuwape bilioni 2. Mkurugenzi, nataka niwahakikishie kwamba bilioni 2 za serikali zitapatikana. Amezungumzia pia ujenzi wa ofisi mpya kule Mloganzila ambapo ardhi imepatikana na mkataba tayari umesainiwa na marafiki zetu wa China, na serikali itafuatilia hili kuhakikisha kwamba jengo lile kwa mkataba tuliokubaliana na wenzetu linajengwa. Aidha, amewasilisha ombi la kibali cha ajira kwa wataalamu 12 kutoka nje ambao wanafanya kazi, wakiwemo madaktari bingwa watatu. Nataka nikuhakikishie kuwa tumepokea maombi yote haya na tutayafanyia kazi. Ndugu zangu, kama ilivyosemwa hapa kwamba taasisi hii imeanza kujengwa na awamu ya 4, ikapata maendeleo tunayoyazungumza sasa hivi hapa ndani ya awamu ya 5, na awamu ya 6 tumetwikwa haya mengine. Nataka niwahakikishie awamu ya 6 nasi tutajitahidi kufanya tunaloweza ili yale yote yaliyoainishwa leo hapa yaweze kutimia. Lakini pamoja na hayo na kusikiliza yaliyozungumzwa hapa, nimeona pia kuna haja mbali ya kuanzisha vituo vya taasisi hii mikoani kama ilivyoombwa na Profesa Mahalu, lakini kuna haja pia kuongeza jitihada kwenye mambo ya utafiti ya magonjwa haya, kwenye research and development kwenye taasisi hii ya moyo. Kwa hilo nalo tutakwenda kulisimamia. Ndugu zangu, tayari nilishafanya uzinduzi wa mitambo na hapa namalizia hotuba yangu na kushukuruni sana kwa kuwa nami katika shughuli hii. Nashukuru wale wote walioacha kazi zao na kuja hapa tukafanikisha shughuli hii. Langu mimi sasa ni kumwomba Mwenyezi Mungu aibariki taasisi hii ya moyo ya Jakaya Kikwete, na kwamba yale yote yanayootwa na profesa na wafanyakazi yaende kutimia. Lakini nimuombe Mungu pia aibariki nchi yetu Tanzania, na nimalizie tena kwa kuwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.